Vya habari kuwa huru ni swala la kikatiba, hilo ni swala linahusu katiba, na nafikiri sheria zote mbaya katika nchi hii za vyombo vya habari wazirekebishe, waziondoe zile zisizofaa kabisa, ili waandishi hao vijana wawe na uhuru, mfanye kazi zenu kwa taratibu za sheria za kawaida tu. Tangu huko nyuma mbona hamkufanya, mlileta matatizo gani? Mmeanza kuanza kutembelea na haya makamera na kuja kuchukua habari mkazirusha na nini, ni kwa sababu zipo sasa hivi, si ndio? Wakati zilikuwa hakuna, unakwenda labda miezi miwili ndio unatoa hiyo habari, unatafuta yale matepu na nini, unamrekodi mtu na vitu vya namna hiyo. Sasa haya ni mambo ya teknoloji, teknolojia imekuwa. Sasa sisi tunataka kuwakataza wananchi kwamba wewe, sisi hapana. Sasa mama, hii si teknoloji imekwenda mbele. Hii ni teknoloji, mtu anafanya mambo huko Washington, hapa tunamuona anasemaje? Anasema kadha kadha, rais wetu amefika. Yeye rais angeangalia sheria mbovu. Maka ukisema sheria moja, sio moja, lundo la sheria hovyo ziliwaandama waandishi. Hapa juzi tulikuwa na kijana mmoja hapa tunamtetea hapa, na huyo alikuwa akienda mahakamani huyo. Akienda nani mwingine, kijana mwingine hivi anaishi huko Keko. Mahakamani alikaa na kesi hiyo miaka, juzi juzi ndio amemwacha. Na kina Lissu wote walikuwa kesi ya magazeti. Haya hana msingi. Tunamuomba Mama Samia, wito tunaomba sana, tafadhali tunakuomba uachie waandishi, uachie watu waliofungwa kwa maneno ya kisiasa wawe huru. Nchi inawahitaji huko hao watu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.